Naam, warigani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Maneno yamekuwa mengi sana na tunaona Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine anazidi kumpa baraka mtoto wake Diamond Platnumz, na tunaona kwa namna moja ama nyingine anamtaja mtoto wake kama bwana harusi mtarajiwa Nasibu Kichwa. Akimaanisha kabisa kwamba Simba kwa namna moja ama nyingine yeye ndiye bwana harusi mtarajiwa. Kwa kipindi hiki tunaona maneno yamekuwa mengi sana nyuma ya pazia, akihusishwa kuoa wanawake tofauti tofauti. Kwa mfano tunaambiwa mara kuna Zuchu, mara kuna Tanasha na wengine kibao ikiwemo pia Zari. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kabisa kwamba ni kwamba Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo amezama katika penzi jipya na huyu mtoto haijajulikana ni wapi, lakini kwa taarifa nilizozipata ni kwamba Mama Dangote ndiye amempa ushauri Diamond kuoa na amempa maelekezo ya kuoa kipindi hiki, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Diamond amekengeuka. Amekengeuka kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine anazingua, au sio? Anazingua kwa sababu kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Diamond Platnumz inabidi afuate maelekezo ya mama yake mzazi. Kutokana na jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba unaambiwa kwamba tayari ashatafutiwa mke. Mke huyo unaambiwa kwamba anatokea pale Rwanda. Au sio? Na unaambiwa kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba mwanamke huyo sio superstar, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote ndiye aliyemchagulia mke, na inaonyesha kabisa kwamba Diamond alijaribu kumpigia magoti Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine aweze kumuomba aweze kumuoa Zuchu, lakini kwa bahati mbaya Mama Dangote alikataa mara moja na kusema kwamba mimi ni mama yako na kwa namna moja ama nyingine huwezi kukataa, au sio? Huwezi kukataa kwa jinsi ambavyo mimi ndo nimekulea na mimi ndo najua ni nani ambaye anafaa kuwa wako. Au sio? Lakini pia tunaambiwa kabisa kwamba Zuchu alikuwa anajiandaa kabisa kuweza kuchukua yake nafasi, lakini kwa bahati mbaya tunaambiwa kabisa kwamba ndio hivyo tena, familia imemkataa, yani familia ya Diamond kama imemkataa. Kwa hiyo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani una vitu vingi sana, na kwa jinsi ambavyo mambo yamezidi kwenda unaambiwa kabisa kwamba Diamond ni kama amepata chombo, hakika ni chombo ambacho kinaendana na yeye, kwa sababu yeye ni superstar na ni msanii ambaye ameweza kufanya vizuri Afrika Mashariki kwa muziki wake. Kwa hiyo wengi wamemfahamu kupitia muziki, lakini sasa inapokuja swala la mahusiano, Diamond amejizuia mashabiki wengi sana. Na ukitazama zaidi ni kwamba Mama Dangote, mama yake mzazi Diamond Platnumz amepitia kwenye shida nyingi sana, na hata mpaka hapo anafika Diamond ni kwa jitihada na nguvu za mama yake mzazi. Nazungumzia Mama Dangote kwa sababu ndiye ameweza kumlea na kuhakikisha kabisa kwamba Diamond anafikia malengo yake, lakini pia alisema kwamba kitu ambacho anakiona kwamba au anachokihitaji kutoka kwa Diamond ni kuona kabisa kwamba Diamond anatimiza ndoto yake ya muda mrefu. Yani Mama Dangote ndoto yake ya muda mrefu ni kuona mwanaye anaoa kabla yeye hajakata kauli, manake kabla hajafariki basi Diamond Platnumz inabidi aoe. Inabidi aoe, na akishaoa kwa namna moja ama nyingine ni jambo ambalo linahitajika sana. Linahitajika sana kwa sababu familia kama familia ni kwamba imeweza kumpa wosia, imeweza kumpa ushauri kwa namna moja ama nyingine ni jinsi gani ambavyo anaweza kuishi na huyu mwanamke, na wamemsifia na kusema kwamba amepata chombo, na hicho chombo kwa namna moja ama kingine kitaingia pale WCB. Na pia hata Juma Lokole amesema kwamba hawa maex wake wote Diamond anawamudu, anawamudu wote. Kwa hiyo sio na wasiwasi kuhusiana na maex wake huko mitandaoni, yuko vizuri zaidi Juma Lokole. Kwa hiyo ni maneno ambayo Mama Dangote ameweza kumwambia Diamond Platnumz kwamba inabidi aweze kuoa. Sasa kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Mama Dangote Alikuwa anatamani kumuona mama mwanae anaingia katika ndoa na ni jambo zuri sana. Kwa jinsi ambavyo unaona inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote amemuomba sana mwanae aweze kufanya kitu kama hicho. Sasa maoni kwa kama ifuatayo, mmoja sema it's really boring, kwamba inaboa. Mwingine sema block them so you won't see them. Mwingine sema none of your business. Mwingine sema they don't want to grow up. The time they have changed, people don't care about Kiki anymore. I love Burna Boy's mother. She's professional and an African mother. She not playing childish games. Mwingine sema kwamba don't compare B-Boy's management to this bunch of people. Mwingine sema kwamba I know it's a shame and this is the reason Diamond is not the Diamond we knew back then. I thought with Netflix he will stop being a villager. Yani kwamba kwa jinsi ambavyo wanamuona huyu Diamond sasa hivi sio Diamond wa kipindi kile. Anasema his entire team should be fired. Diamond is not in the top 10 Afro Billboard. Haya, mwingine kaandika kwamba bring us a new story. Hai, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba tell her it's boring now is the first one to marry, kwani who is he? Huyu mama behaves like teenager girl. Akisema kwamba ana behave kama mtoto wa miaka 18 au miaka chini ya miaka 18. Amesema akiwa huyu jamaa anahama Tanzania kwamba jiandae kwamba moja ukatoa ushuhuda kuwa nao mpogoro. Mwingine anasema kwamba mnajua kutuvuruga kwa kweli. Haya, mwingine anasema kwamba mziki wa mwanao hauwezi kwenda mpaka hata kama mzazi unatumia kiki za kijinga ili mziki wake wa kishetani usikike. Mwingine anasema kwamba Talent Boy, miziki yote ni ushetani, hakuna mziki wa Mungu. Sema sasa wewe unafanya nini kwenye peji zao? Kelele za chura hazimzui simba kunywa maji. Au sio? Haya. Mwingine kaandika kwamba sikilizeni nyie, muoaji hatangazwi. Muoaji hatangazwi. Yaani anayeoa siku zote huwa hatangazwi hata siku moja. Upo sahihi, kiki ya foa imebuma. Kusema kama ni nyimbo basi toeni tu kuliko kuendelea kuadaa umma kwa uongo wa mwezi huu mtukufu Ramadhani. Kwamba watu wanasema kwamba kuna namna moja ama nyingine ni kwamba kama ni issue ya nyimbo basi watoe tu hiyo nyimbo, na kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho hakitakiwi kuwadanganya watu. Amesema mtarajiwa ama tayari, mbona hatuwaelewi. Amesema msituchoshe na okay, mara kaoa mara mtarajiwa, he, inakuwaje? Mbona kila mfungo mama unatangaza bwana harusi, alafu huyo ndio inapepea mama unatupiga na kitu kizito. Mwingine akaja hapa akasema tumezoea na kiki za ndoa. Mwingine sema kwamba akaja hapa akasema ikiwa heri mashallah. Mzee mshatuchosha sana raundi hii mpaka wewe ndio tuwe tunaelewa mambo za kutuokota. Alafu anaachia ngoma hapana. Kwa hiyo ndio hivyo. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.